Elimu ambapo shule nyingi za kibinafsi zinahitaji ufadhili wa serikali katika siku za usoni ili kufadhili elimu ya CBE hususan gredi ya 10. Wadau wanahoji kuwa kuandaa masomo ya elimu ya gredi ya 10 kuna mahitaji mengi hususan vifaa vya kisasa vitakavyotumika kwenye baadhi ya shule kulingana na chaguo la somo, na kwamba kununua vifaa vya mafunzo kwa baadhi ya masomo ya sayansi kutahitaji shule kugharamika zaidi, na iwapo shule hazina uwezo wa kifedha itakuwa vigumu kufunza baadhi ya masomo. Wanatoa wito kwa serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Elimu kuwaondolea wazazi mzigo wa kufadhili elimu ya CBE na kuanza kufadhili masomo katika shule zote nchini.
Definitely requires a lot of materials. For example, go to the arts and sports science. That one requires so many things. For example, like us, we are coming up with an indoor arena. It's not easy. It is not cheap. The facilities there are not very affordable for every school. Even having a big field anyway for different various outdoor games is not that cheap. Going to the science pathway with several tracks, that is the applied science, the pure science, and the technical studies. Definitely you require laboratories, you require workshops. Like us, we're offering power mechanics, building and construction. Definitely you need workshops. You have to equip them with equipments. You need, like power mechanics, we need to have, we'll be working on machines of vehicles, the engines. Definitely, it's not an easy thing in terms of financing. And therefore, that's why I'm saying the needs effort from both the government, and that's why we as private school maybe may call upon the government to support us as partners in education.
Na tukiachana na taarifa hiyo.